Nisiposema na wewe ulivyo moyo wangu, nisiposhiriki na wewe kama samaki nje ya bahari, sina uhai nje ya hema yako, nataka nizame, nizame, nizame kwa pendo lako kuu, nataka nizame, nizame, nizame kwa pendo lako kuu, nakuhitaji Yesu we. Oh, nakuhitaji Yesu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe,
Nikusalimu tena mpenzi mtazamaji wa Nuru ya Maisha. Hapa tulipo ni Terminal 3, uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukiwa katika mapokezi ya mtumishi wa Mungu Bishop Dady kutoka pale nchini Congo DRC. Na hapa tulipo ni wenyeji wake tayari kama ambavyo tumesha kuambia hapo awali. Pembeni yangu ni askofu mwenyeji ambaye amemwalika bishopu mwenzake kutoka nchini DRC Congo, tukiwa pamoja na mama yetu ambaye ni mke wa bishop wetu hapa Dr. Lawrence Kametta. Na tayari mgeni wetu ambaye tumemsubiri kwa muda kwa hamu na hamasa kubwa ya kumuona ameshawasili katika viwanja hivi, na tukisubiria taratibu za usafiri kuelekea mahali ambapo itafanyika semina kubwa kuanzia leo jioni hivi tunavyoongea leo Jumatano ya tarehe 8 mwezi huu wa 11 2023. Karibu sana Bishop.
Asante.
Unajisikiaje kufika Tanzania?
Namshukuru Mungu kufika Tanzania kwa mara yangu ya kwanza. Namshukuru Mungu na nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amina sana. Ni hali ya hewa hapa Tanzania na Kongo ikoje?
Hapa ni sawa, ni kama Kongo. Wakati nimeshuka nimeona ni kama Kongo, hayo ya hewa, hali ya hewa ni namna moja, ni kama Kongo, ni vizuri kabisa. Nimejisikia nyumbani.
Nafurahi sana kuona kama umefurahia Dar es Salaam. Lengo kubwa mtumishi wa Mungu hapa Tanzania, wewe litakuwa ni nini kwa ujio huu?
Ujio huu lengo kubwa ni kuhubiri Injili ili watu wa Mungu wasaidiwe. Nimetoka Kongo, nimealikwa na askofu kuja kufanya kazi ya Mungu, na nitakuwa hapa kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili, na ninaamini ya kwamba kuna mtu anaenda kusaidiwa kwa neema ambaye Mungu aliweka ndani yetu.
Tunatamani makubwa kuyaona yakifanyika katika semina hii. Unawaambia nini watazamaji wanaokutazama hivi sasa?
Naambia wote ambao wanaotutazama kwa muda huu, ninawakaribisha karibu kwenye mikutano yetu ambayo imeanza leo mpaka Jumapili, na ninaamini kabisa ya kwamba Mungu anaenda kukutembelea. Na hivi popote ambayo wanasikia sauti hii na wanatufuata, ninawakaribisha.
Amina sana.
Amen.
Mungu akubariki sana, tunashukuru.
Asante, tunashukuru zaidi.
Amina. Mpenzi mtazamaji, tunaye baba yetu askofu ambaye ni mchungaji wetu mwenyeji. Bila ya kuacha kuongea na kusikiliza sauti yake, yeye ni mwenyeji na mimi atakuwa na jambo la kuwakaribisha wote katika semina hii kubwa. Karibu baba.
Amina. Na kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya fursa hii ambayo Bwana ametupa ya kuwa na mgeni mzuri wa baraka ambaye ametoka Jamhuri ya Kongo, Mchungaji Askofu Dady Omari. Na nashukuru sana pia Mungu, nisiache kumshukuru Mungu kwa sababu ya mtoto mzuri aliyemzaa wa kiimani, Mchungaji Gabriel Hassan, ambaye nitaomba atoe salamu zake, kwa sababu mimi nisingelimfahamu Baba Bishop Dady hapa kama sio Mchungaji Hassan ambaye alisema ninaye baba na kiongozi kule DRC ambaye amekuwa baraka sana kwangu, na ninaamini akija Tanzania atakuwa baraka pia kwa kanisa la Tanzania. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili yake, na nafikiri anaweza kuwa na jambo moja mawili ya kusema, na tunamshukuru Mungu because we are, kwa sababu tumeumbwa katika nyumba ya Mungu kwa connection. We are connected to each other for the divine purpose.
Mungu anatuunganisha kwa kusudi kubwa. Nilipomfahamu Hassan, Mchungaji Gabriel, sikujua kwamba ataniunganisha na Bishop. Na sasa nimemfahamu Bishop, najua tena nitakuwa connected na mwingine, na anapokuja Tanzania atakuwa connected na wachungaji wangu wengine. Kwa hiyo inakuwa ni baraka sana. Lakini kitu kikubwa, tutarajie mambo makubwa ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu wote. Tarajia muujiza wa Bwana, baraka za Mungu na kukutana na uwepo wa Bwana kwa ngazi nyingine tena. Asante sana.
Tunashukuru sana. Karibu mchungaji, uwe na neno la kusema kadri baba alivyokutambulisha hapo awali.
Amen. Nashukuru sana kwa ajili ya wazazi wangu wawili ambao wamekutana, sababu dadi ni mzee wangu na tumeachana kwa muda mrefu sana, na mzee nimekuwa naye hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwa daraja ya kuwakutanisha wazazi wa kiroho. Nimefurahi sana kumuona dadi. Ile neema ambayo nilikuwa naiona ndani yake, nilikuwa natamani siku moja ishuke Dar es Salaam tuipokee, na leo Mungu ametufanyia neema. Nimefurahi kumuona sana dadi, karibu sana sana sana, nakupenda. Nafurahi pia kwa ajili ya babangu ambaye kwa kweli amekuwa ni baraka kubwa sana kwangu na amenisaidia katika mengi na nimejifunza mengi sana kwa baba. Hadi leo hii tunapokea wageni kutoka nje, najisikia vizuri sana. Lakini pia nimefurahi maana dadi hajaja peke yake, amekuja na mama. Nimefurahi pia kumwona mama. Karibu sana mama Tanzania, Dar es Salaam, tunawapenda sana. Ninachoweza kusema tu naalika watu wote wanaosikia sauti hii na wanaotuangalia, kwa kweli wasikose kongamano hili, kwa sababu ni la baraka kubwa sana. Watapokea kile ambacho Mungu aliwakusudia na watakutana na Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, maana namwamini Mungu ambaye amewaita hao wazazi wetu na kuwachagua kwa kusudi lake. Asanteni sana.
Asante. Na bila ya kumwacha nyuma mama ambaye ameambatana na mumewe Bishop Dady kutoka nchini Kongo. Mama, karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Unajisikiaje kuwepo hapa Tanzania?
Nimejisikia niko nyumbani.
Na tutegemee nini kwenye semina hii, kama ambavyo ninaamini umekuwa ukihudumu na mume wako katika maeneo hapa na pale? Nini ambacho unaweza kuambia Watanzania katika semina hii ambayo inakwenda kuanza hivi leo hapo baadaye?
Kitu ambaye nataka kuambia watu ni wakuje kwenye mkutano, wakuje kukutanana na Mungu wa Dady Jean Omari. Najua kama Mungu atafanya kitu ambayo kitakuwa tofauti sana. Wakuje kupokea hiyo baraka ambayo inakuja kwenye mji wa Tanzania. Najua kama Mungu atakuwa pale.
Tunashukuru sana mama, karibu sana Tanzania. Mpenzi mtazamaji wa Nuru ya Maisha, nasi tuna mama yetu hapa mwenyeji, hatuwezi msahau pia, atupe neno angalau la hekima, tumsikilize. Mama, karibu sana.
Amina.
Mama, umepokea ugeni mzito kama huu, ni furaha kwako iliyoje kwa watoto wako wa nyumbani?
Nimejisikia vizuri sana kuona kwamba wageni wamewasili salama na moyo wangu umefurahi sana. Siku zote neno la mgeni huwa lina uwezo wa kuhudumia watu. Amen.
Asante sana, hayo ni maneno machache ya mama. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami Amos Anton na nyuma ya kamera alikuwa ni Elia Ayubu. Tuko hapa tukisubiria utaratibu wa kuelekea kanisani, mahali ambapo semina itaanza hivi muda wa dakika chache kutokea hapa. Nikualike tena usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii pale YouTube tunapatikana kwa jina la Nuru ya Maisha, na hata Facebook tunapatikana kwa jina la Nuru ya Maisha.
Okay. Aha. Ndio.
Pia Instagram kwenye peji yetu tunapatikana kwa Nuru ya Maisha. Ibada zetu zote na matukio kadha wa kadha utapata kuta pale. Asante sana, nikutakie jioni njema na utazamaji mema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Karibu sana.
Ni Yesu, Yesu. Nami nasema ni wewe, ni wewe, ni wewe. Haja ya moyo wangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Haja ya moyo wangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu, haja ya moyo.